UAMSHO mkubwa wa kanisa katika nchi yetu ya Tanzania. UAMSHO mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna Yeremia 29 ule mstari wa 11. Najua mawazo ninayowawazia ninyi ni kuwapa tumaini siku za mwisho. Najua mawazo ninayowawazia ninyi ni kuwapa tumaini siku za mwisho. Na katika hayo mawazo nasema ninyi mtanitafuta na mimi nitaonekana kwenu. Mtaniomba, mtasikia. Kwa hiki kipindi ambacho Mungu ameachilia UAMSHO katika nchi yetu ya Tanzania, ni juhudi yako kuomba. Ukiomba anasema Mungu anasikia. Na asikukatishe tamaa mtu. Mungu ameshasema anasikia, na ni kweli anasikia. Na hata hapa tunaona anasikia. Na ataendelea kusikia. Na kwa sababu anasikia, jana jioni nimeanza kufundisha kipengele kinasema UAMSHO ni nini? UAMSHO ni nini? Nikasema UAMSHO, lile neno UAMSHO ni jumla ya maneno matatu. Neno la kwanza ni ufufuo. Neno la kwanza ni ufufuo. Tukasoma Habakuki 3:1. Tukaona Habakuki ameingia kwenye maombi, anaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu ifufuke. Kwa ajili ya kazi ya Mungu ifufuke. Hayo ndiyo yalikuwa ni maombi yake. Kazi ya Mungu ifufuke. Kitabu cha Hosea ule mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa 3. Hosea mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amelalua na yeye ataponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi tutajua, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujiria kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa unapomwangalia Hosea, hayuko mbali sana na nabii Habakuki. Hao manabii waliotabiri UAMSHO wameenda wanapangana. Hosea ametabiri UAMSHO, Hagai ametabiri UAMSHO, Habakuki ametabiri UAMSHO, Malaki ametabiri UAMSHO, halafu Sefania ametabiri UAMSHO. Wameenda wanapangana. Sasa Hosea anapotokea, yeye anasema hivi: njoni tumrudie Bwana.
Amelalua, sio shetani amelalua, yeye Mungu mwenyewe amelalua. Halafu naona anasema na yeye ataponya, yaani amelalua hapo ataponya. Ina maana kanisa linapokuwa linaenda kinyume na Mungu, Mungu haoni shida kulilalua, Mungu haoni shida kulipiga, yeye haimsumbui. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanajivunia sanduku la agano, lakini walipokuwa wamemtenda dhambi Mungu, Mungu aliamua mpaka sanduku la agano litekwe liende kwa Wafilisti, likakaa kule. Yaani nguvu za Waisraeli zilitekwa zikaenda kukaa kule. Wafilisti wakawa na Mungu wawili, Mungu wao na Mungu wa Waebrania akawa kule. Sasa Mungu haimsumbui hiyo. Njoo tumrudie Mungu. UAMSHO ni marejesho. Haleluya, haleluya. Ndio maana nasema njoni tumrudie Bwana, maana yeye amelalua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga majeraha zetu. Hapa tulipo tuna majeraha. Mtu anatembea majeraha ni makubwa, wengine amejeruhiana wao kwa wao, amejeruhiana. Tuna rafiki yake amejeruhiana, wao wanatembea na majeraha. Wengine wao wenyewe wamejijeruhi, yaani mtu yeye mwenyewe anajijeruhi, anatengeneza jeraha. Sasa Mungu anapotokea na UAMSHO na tangazo ya UAMSHO, anasema njoni tumrudie Mungu, yeye alituharibu, yeye atatuponya, yeye ameua, yeye atatufufua siku ya pili, siku ya tatu atatusimamisha. Kumbe kuna hatua mbili, kuna hatua ya kufufuka au kuna hatua ya kusimama. Nalipenda sana hilo neno. Kumbe mtu anaweza kafufuka kabaki amelala. Sasa hakuna faida kufufuka kwako kama umebaki umelala. Ukifufuka lazima uingie kazini. Siku ya tatu nitamsimamisha. Ni hatua ya kuendelea. Anasema baada ya siku mbili, tatu atatuinua nasi tutaishi mbele zake. Baada ya kuinuliwa tutaishi mbele zake, nasi tutajua, naam, tutaendelea kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Iwe asubuhi kwako kwa jina la Yesu. Yaani kutokea kwake, kutokea kwake, sio kutokea kwa mtu, ni kutokea kwake. Ni kama asubuhi, ni kama umande wa asubuhi. Atatujia kama mvua ya vuli. Neema itanyesha juu ya watu. Nasema neema inyeshe juu yako. Anasema mwenyewe nasi, asema nasi tusiishie hapa kujua, tuendelee kumjua Bwana na kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, yaani mapambazuko, lile jua la asubuhi, lile jua lenye neema, lile ambalo mtu hakuna anayelichukia. Unaona kila mtu anaenda kujianika kwenye lile jua la asubuhi lenye afya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mtu anajitokeza mahali alipokuwa amelala, anaenda kwenye jua la asubuhi. Aliingia kwenye kabanda kake, anaanza kutokea, anaenda kwenye jua la asubuhi. Alikuwa kwenye kichaka, anatokeza, anaenda kwenye jua la asubuhi. Alikuwa anajitokeza aende kwenye jua la asubuhi. Lakini naomba unisikilize, naomba unisikilize. Na nyoka nao huwa wanaendaga kwenye jua la asubuhi. Kwa hiyo usishangae unapoenda kwenye jua la asubuhi ukakutana na nyoka na ameenda kujianika.
Unaweza kuwa kitoweo cha shetani. Ndio maana unapoenda kwenye jua la asubuhi, ujue kuna watu nao wametokea kwenye jua la asubuhi, ni adui wa moyo wako. Unapofurahia jua la asubuhi, ujue na nyoka nao wanatafuta mawindo, wanataka kupata jua la asubuhi ili baridi iondoke. Kwa lazima uwe mwangalifu. Miongoni mwa maneno ambayo Yesu alisema, akasema, angalieni mimi ninawatuma kama kondoo, kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Iweni na busara kama nyoka, kuwa watu wapole kama hua. Mimi ninawatuma kama kondoo. Anaposema namna, anasema mimi nimewatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu mla kondoo. Na Yesu ameamua kututuma kati kati ya mbwa mwitu. Haina maana haelewi, anaelewa kuna mbwa mwitu, lakini ametutuma katikati ya mbwa mwitu, halafu hategemei kufiwa na mtu. Kuna mtu amenielewa? Yaani amekutuma katikati ya mbwa mwitu, halafu hana matarajio wala hana mategemeo kufiwa na mtu wake aliyemzaa, hana mategemeo. Na kwa sababu hana mategemeo hayo, amepeleka msaada katikati ya mbwa mwitu. Anasema iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Yaani busara itakufanya uwe salama kati ya nyoka, katikati ya mbwa mwitu. Upole utakufanya uwe salama katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuishi na mbwa mwitu halafu na wewe maisha yanaendelea na ukiroho unaendelea. Ipo. Kwa hiyo unashangaa mtu mwingine anakata tamaa, anasema mbwa mwitu ni wengi. Yaani dunia imeharibika sasa hivi, yaani hata pa kujificha hapa. Wacha waongezeke, na Yesu anajua. Ndio maana anasema ninawapeleka kama mbwa mwitu, kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Katikati, yani huku mbwa mwitu, huku mbwa mwitu, ndio unatuma nyama. Wewe una salama na mbwa mwitu anaendelea kuwa salama, na wewe uko salama hapo hapo, unaendelea kuwachapa injili mbwa mwitu. Wamejaribu kukung'ata wapi? Busara iko pale pale, unajua kukwepa meno yasikung'ate, makucha unaweza kukwepa. Na ndio maana Daudi aliwashinda dubu. Unafikiri ilikuwa ni nini? Dubu akawashinda, simba akawashinda. Kama nawaeleza kabisa, anasema wakitaka kunirukia na shika ndefu. Alimfundisha nani kwa kushika ndefu kwa usalama wa meno yasikufiki? Unashika ndefu, na huyo adui anayeshindana na huyo ana ndefu. Unafikiri ana ndefu? Akija anataka kurukia, shika ndefu. Mdomo unabaki unaelea huko huko, hakusogei kwako. Ukishika ndefu ana ujanja. Siku moja niliona mama mmoja na mwenzake wanapigana. Ilikuwa ni pale Ramadhani. Sasa mimi nipo kwenye basi. Niko pale Ramadhani. Hapo nikaona mama mmoja pale, wafanya biashara. Mambo yameshaharibika. Wakashikana. Sasa yule aliyekuwa anampiga, kuna kitu alikifanya nikatamani kujifunza. Hata kama sina maana ya kukupiga, lakini mimi nilielewa Daudi. Wakati anaenda kumpiga yule mwenzake alikuwa na nywele ndefu. Alirukia kwenye ndefu akakamata zile nywele. Mama fanyeje ageuke? Afanyeje lenyewe tunapiga. Nywele limeshika huko. Nikasema aise, hii nayo mbinu kumbe. Daudi anasema akinirukia nashika ndefu. Yule mama alipojua huyu ili anishinde asinishinde, kamata nywele. Meno yatakuwa kule, mikono itakuwa kule, yeye umini huku ataniwezeje? Haleluya, haleluya. Neno linaposema naye atatufufua, anaelewa tumekufa. Naye atatuinua, anaelewa tumelala. Naye atatujilia kama umande.
Akishaelewa namna hiyo, anakuja kutangaza kwa watu wenye kiu, nitawafufua siku ya pili, ya tatu ninawainua, halafu mtanijua, mtaendelea kujua. Yaani kujua kunaendelea. Mwandishi wa Injili ya Yohana anasema kumjua Mungu ni uzima. Kwa kumbe kujua ni uzima. Amen, amen. Amen, amen. Sikiliza. Kufufuliwa huku kunakosema ni tofauti na kufufuliwa kwa mwili. Kufufuliwa huku kunakosemwa ni tofauti na kufufuliwa kwa mwili, yani kufufuliwa kwa mauti ya mwili ni tofauti. Tofauti yake iko hivi: huyu aliyekufa yuko kaburini au hajazikwa, amekufa, hana la kufanya lolote ili kitu kitokee. Kuna mtu hajanielewa? Nirudie tena. Huyu aliyekufa kwa namna ya mwili hana la kufanya ili kitu kitokee, ila wengine wanalo la kufanya ili kitu kitokee. Lakini ufufuo huu wa uamsho ambao Roho Mtakatifu analifufua kanisa, huu unakaa hivi: anatakiwa mtu aamini, halafu ndipo afufuke. Kwa hiyo unaweza ukahudhuria ukawepo hapo, lakini hauamini, na kwa sababu hauamini, nguvu za Mungu zinazomfufua mtu kwako zinakosa nafasi. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukakaa siku ya kwanza, ya pili, mpaka ya mwisho, ghafla unashangaa mambo hayafufuki. Ili ufufuliwe lazima uamini. Unaamini nini? Unaamini neno la uamsho. Nalo liko wapi? Najua mawazo ninayowawazia ninyi ni kuwapa tumaini siku za mwisho. Ukielewa namna unaliamini neno kwamba Mungu bado ananipenda, kumbe Mungu bado ananiwazia mema, hata kama wengine wananisema. Haleluya! Imani yako inampa Mungu nafasi ya kufufua maisha yaliyokufa. Amen. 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 Imani yako, imani yako, imani yako. Imani. Hata ukitaka biashara yako ifufuke hapa leo, ruhusu tu imani yako. Amen, amen. Ukitaka tu ndoa yako iende kiwango kingine, ifufuliwe, kuna mambo yamekaa sivyo, wewe ruhusu imani yako. Roho ya uamsho itaenda hapo, itafufuka. Ukitaka huduma yako ifufuliwe leo, ruhusu roho ya uamsho. Imani yako inaruhusu roho ya uamsho iende hapo. Itainuka. Amen, amen. Neno la pili. Neno la pili. Neno la pili. Pili ni kutiwa nguvu. Neno la pili ni kutiwa nguvu. Linalokamilisha uamsho ni kutiwa nguvu. Neno la pili ni kutiwa nguvu. Maanake baada ya kufufuka watu wanatakiwa watiwe nguvu. Baada ya kufufuka watu wanatakiwa watiwe nguvu. Ezekieli 34. Ezekieli 34 mstari wa 16. 34 tuanze 14 mpaka 16. 14 mpaka 16. Ezekieli 34 14 mpaka 16. Biblia inasema, nami nitawalisha malisho mema ya juu ya milima ya mahali palipoinuka, na Israeli itakuwa zizi lao. Huko watalala Katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami hapa tawalisha na kuwalaza, asema Bwana Mungu. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Haleluya, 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 haleluya. Nami nitawalisha malisho mema. Mlima wa Bwana. Uamsho unapokuja, unakuja na chakula cha kiroho kimejitosheleza. Chakula kipo, maji yapo, maarifa yapo, ufahamu upo, kila kitu kipo ndani ya hazina hiyo. Ndio maana nasema nitawalisha malisho mema. Wagonjwa nitawatia nguvu, waliyekata tamaa nitawainua, wenye majeraha mimi mwenyewe Mungu naenda kuwaganga moyo, kuwaganga moyo, kuiponya ile mioyo yenye majeraha. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Ndio maana nasema najua mawazo ninayowawazia ninyi ni kuwapa tumaini siku za mwisho. Mungu anapoachilia uamsho juu ya nchi yetu ya Tanzania, maana yake anajua kanisa limekufa. Kanisa Tanzania limekufa. Sikiliza. Hujaliona tu kanisa la Tanzania, hujaliona tu. Hujaliona kanisa la Tanzania. Wewe pita kwenye makanisa kadha kadha, kwenye madhehebu kadha kadha, pita unaweza kujifunza. Kumekufa. Yaani kumekufa. Yale ambayo yalikuwa yamechangamka zamani, leo yamekwenda chini. Yale yaliyokuwa na neema nyingi yakasaidia na makanisa mengine, leo yameenda chini. Kwa nini? Adui ameua, adui amechinja. Lakini sikia Mungu anachosema. Anasema amepanga kulifufua hilo kanisa. Amepanga kuliinua hilo kanisa. Amepanga na liendelee kujua. Amepanga kulirudisha hilo kanisa kutia nguvu. Hata kama lilichakaa, watu wakasema hili halifai, hawakuliokoa kanisa. Aliyoliokoa kanisa, anayelitambua kanisa ni Yesu. Ndiye aliyesema nitalirudisha kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, nitaliimarisha kanisa langu. Naomba mnisikilize ninyi mlioko hapa. Mungu anasema yeye mwenyewe hatawaachia wachungaji. Wewe wachungaji wametumia muda wao, wameshindwa kufanya. Anasema sasa nainuka mwenyewe, naenda kutafuta, naenda kutafuta huko na huko waliofukuzwa na watafuta. Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe Mungu atatafuta, na Mungu akitafuta watu watapatikana. Hata kama alikuwa na kiburi cha namna gani, watapatikana. Kuna watu wengine wameshapotea mpaka sasa, hawataki kuhudumu, hawataki kuingia kwenye huduma. Mungu anasema nitatafuta mwenyewe. Kuna vipawa nitatafuta mwenyewe, kuna karama nitatafuta mimi mwenyewe. Ni kipindi cha kutafutwa na Mungu na ni kipindi cha kupatikana kwa Mungu. Naomba sahau dini yako, naomba sahau dhehebu lako zuri sana, naomba sahau chama chako kizuri sana, sahau. Naomba ukumbuke kitu kimoja, uwepo wa Mungu unaingia Tanzania, uwepo wa Mungu unaingia Tanzania. Watanzania wanasemaje? Hilo ndio kumbuka mchana na usiku, hilo ndio kumbuka.
Uwepo wa Mungu unaingia Tanzania. Ndio maana natangaza. Mwingine anayesema maneno yake anasema acha semaje. Na mwingine anasema huyo huyo anajifanya. Haya, muendelee kusema, lakini tangazo ni hili. Mungu anasema Tanzania, uwepo wangu umerudi. UAMSHO na uleta. Wazo langu nimeliweka ya Tanzania, juu ya Tanzania. Haliko chini ya Tanzania wazo la Mungu. Wazo la Mungu liko juu. Haliko chini ya ndoa ya mtu wazo la Mungu. Wazo la Mungu liko juu ya ndoa. Wazo la Mungu liko juu ya kipawa na huduma. Wazo la Mungu liko juu ya manabii, haliko chini ya manabii, liko juu ya mitume. Wazo la Mungu. Anajua mawazo anayowazia wanadamu. Anasema mimi mwenyewe nitarudi, naenda kutafuta, naenda. Sema amina. Hivi kuna mtu analiamini hilo neno? Kuna mtu analiamini hilo neno? Hebu lifanye hilo neno kuwa la kwako kwa jina la Yesu. Anasema nami nitawalisha malisho mema. Sema amina. Malisho mema. Unaenda kanisani, hata kihubiri mtumishi ni kama ulikuwa kwenye kilabu cha pombe, uelewi moja wala mbili. Unarudi pale hakuna kilichoendelea. Unajua ni nini? Ukienda kwenye madhabahu nyingi saa hizi porojo ndo zipo. Porojo zimejaa. Hadithi na kuchekesha chekesha. Ibadani. Na mhubiri naye anapoona watu wanacheka anasema hapa ndio penyewe. Jumbe wa Mungu umeondoka. Watu wamekuja na njaa, wanarudi na njaa. Lakini Mungu anasema mimi watu wangu nitawalisha malisho mema. Anasema watu wake atawalisha malisho mema. Kama wewe ni mtu wake, wewe kuanzia leo jiandae kupata malisho mema. Ikatalie kabisa kwamba mimi malisho ya kuniumiza sitaki, malisho ya kunichosha sitaki, malisho ya kukwazana sitaki. Yaani mtumishi anasimama mbele anaanza kuhubiri watu hapa mbele, anaanza kuwasema watu, nasema zime expire, lete injili yenyewe inajua watu wake. Amen, amen. Hata injili ya kweli haina kona, yenyewe inanyoka. Na mimi unajua unakutengenezea sijui nini, labda hapa uanze wewe. Injili ya kweli yenyewe inawajua watu walipo, yenyewe ina macho, yenyewe inaona. Sasa kama injili ya kweli inaona, hata unapokuwa umefika namna hii, hii injili uliyoibeba imeshawaona watu kwamba hawa watu wana uhitaji. Inapoanza kupita inaenda kwenye moyo, haiendi mahali pengine, na watu utaona mwitikio unatokea. Amen. Hata usiposema Bwana asifiwe. Si injili na macho, unaitengenezea macho wewe eh? Neno lenyewe lina macho, neno lenyewe ni jepesi, neno lenyewe linaona. Hakuna kilichositirika kwenye neno. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaipenda kauli ya Mungu, anasema mimi mwenyewe nitawalisha malisho mema. Hawezi akasema nalisha malisho mema kama hana. Lazima uwe na uhakika nayo. Vinyago wote mje kwangu nitawalisha chakula. Uwe na uhakika, umejihakikisha unacho. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Hivi unaweza ukasema namna hiyo una nyumba? Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Ha. Tena mengi. Lazima umejipima, unajua watu wote wakija pa kuwalaza papo, cha kuwalisha kipo, cha kuwanywesha kipo. Ndio maana anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Sikiliza, anaposema mimi mwenyewe nitasimama, nitawalisha, sio wachungaji, sio nani. Wao kama wamefeli, nitawalisha mimi mwenyewe. Nitapeleka chakula, watu watakula, watachangamka, watu watakula, watatembea, watu watakula, Tanzania anatuwazia mema Mungu. Na wewe jione kabisa kwamba wazo la Mungu liko hapa. Unawaziwa wewe, sio yule. Mungu anatuwazia mema kanisa la Tanzania. Hata kama mjomba wako na binamu anakuwazia mabaya, achana naye. Wewe nenda na Mungu. Jana kwa mema. Hata kama waimbaji wenzako wamekutupa, wamekuweka wewe ni wanyongeza, achana nao. Hata kama kiongozi wako hakupangaki usimame kufundisha, unakasirika nini? Mungu anakuwazia mema. Siku moja tu atakutuma pale kuhubiri pale. Hata hubiri pale, wataleta taarifa kwamba kondoo yako imehubiri hapa. Unasema yule nisiyempanga Hapo watu wameokoka. Unasema kweli eh? Kesho anasema nampanga na kanisani. Unajua kuna watu wamejaa habari zako ambazo ni kama vile habari mbaya, lakini kumbe umeonewa tu. Kwa hiyo wamejaa zile habari mbaya, wamefurika habari mbaya, wamefurika kukukataa. Kwa hawana neno la kukupenda kabisa, hawana neno. Lakini unisikilize, Mungu ana mpango na wewe uliyerushwa, uliyetupwa, uliyedharauliwa, atakuletea tumaini. Haleluya. Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana. Sijui kama nakiona kitu hapo. Anasema mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, hapo nitawalaza. Yaani asemi nitawalaza. Anaanza nitawalisha, nitawalaza, nitawalisha, nitawapumzisha. Hawatalala njaa. Kwa wataenda kulala wakiwa wameshiba. Wakiwa vitandani watasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana moyo unashiba. Haleluya, haleluya. Wakienda kwenye vitanda wataona nchi mpya, maana alienda kulala wakiwa wameshiba. Na mtu anaenda kulala amekonda kweli. Hey, hilo ni joka. Hilo milango inafungukia nje. Ulilala, ulienda kulala una njaa. Yesu anasema mimi watu wangu nitawalisha hafu nitawalaza. Haleluya. Shetani anawapataga wenye njaa. Hata wakilala wenye njaa yeye anawafuatilia na wapata pale. Lakini kwa habari ya watu wake yeye anawashibisha, wanashiba. Hawa anasema pumzika. Analeta ile blanketi inaitwa blanketi ya neema. Inamfunika blanketi ya neema. Ukishafunikwa namna hiyo, hata kamera ya kuzimu wala haishiki, wala mchawi haoni penyewe hapo. Ile neema imefunika. Haleluya. Na wewe ulale ukiwa umeshiba. Na wewe upumzike ukiwa umeshiba. Ukienda kulala kitandani umeshiba, utasikia wimbo wa Bwana unaimbwa usingizini. Unaimba, unapiga wimbo nakwambia mpaka unaamka umefurahika, wimbo kameimbwa kweli. Hapa siku unaanza kutafuta kamepotea. Kamepotea, hata jilaumu. Kamepoteaje? Wewe ulienda kulala umeshiba. Kwa sababu tabia ya walioshiba wanapoenda kulala, hivyo aliyeshibishwa na Bwana hao lazima akienda wimbo wa Bwana wimbo ndani. Amen, amen. Kinubi lazima kipigwe huko ndani. Anasema nimeamka sasa, nilipokuwa nimeenda kulala, nimeona ninaimba na watu wazuri wa mbinguni, halafu anapiga ule muziki sijawahi ona duniani. Yaani anapiga na mimi eti nimeufahamu ule wimbo wa ajabu. Wanaimba mpaka nasikia raha kupita chumvi na sukari, kupita vyote na asali. Nikasema eti mwenzenu nimeona eti nipo kwani hapo nimecheka, nilipocheka nimesikia raha. Nimeamka nimeona eti nipo duniani hapa. Mimi nikafikiri nimeshanyakuliwa. Ulienda kulala ukiwa umeshiba neema. Na kwa kawaida ya neema inakuunganisha na mbingu. Kwa sababu neema inatoka mbinguni, ikija kwako inakuunganisha na channels mbinguni.
Muulize mwenzako aliyeenda anapiga miayo. Ameenda kulala anapiga miayo. Leo nimeona misiba. Msiba wana. Nimeona mwingine msiba huwa pale wanazika umbwa, mwingine watu. Nimeona mimi mwenyewe nachimba kaburi. Yaani wewe ulishakufa wewe. Usianze kusema labda kuna mtu atakufa. Yaani ulishakufa wewe. Na ndio maana ndoto za watu wengine ni mauti tu. Hata akisimama kutangaza ni mauti tu, ni mauti tu. Yaani mwingine nimeona wamekufa. Nimeona wamekufa tena. Mwambie tena, jamani naomba nina ushuhuda. Njoo ushuhudie hapa mbele. Bwana asifiwe, amen. Nimeona wamekufa. Bwana asifiwe, amen. Nina ushuhuda. Njoo ushuhudie tena, nimeona mbuzi zote zimekufa. Tuendelee kuomba jamani. Bwana asifiwe, amen. Nimeona kuku zote zimekufa. Bwana asifiwe, amen. Nimeona kanisa lote limekufa. We umebeba nini ndani ya moyo wako? Si mauti tu hiyo. Mbona wote hii uzima? Yaani we marehemu marehemu tu, marehemu marehemu tu. Kuna ufu ndani. Shike mkono jirani yako mwambie uwe hai. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mungu anasema nitawalisha mwenyewe, halafu nitawalaza. Mtakula, halafu mtashiba, mtalala. Hakuna kukimbiliwa tena na shetani. Wapi? Waliofukuzwa nitawafunga, waliovunjika nitawatia nguvu wagonjwa. Nyewe wagonjwa kama mpo hapa, sema amen. Nitawatia nguvu wagonjwa. Neno linatuma kwa wagonjwa, ili ni neno la wagonjwa. Yeye anasema nitawatia nguvu wagonjwa. Wagonjwa walioko hapa, haijalishi ni ugonjwa muda mrefu, na shetani anasema unakufa, wewe hufi. Mungu ana mpango mwema, kuna nguvu. Yesu. Hey! Uwe mzima. Huo ugonjwa uliokukatisha tamaa, Mungu akishanena ninawatia nguvu wagonjwa. Maana yake mradi wa ugonjwa umekufa. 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 Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ugonjwa huu na utangazia, nimepata msaada. Anaitwa Yesu. Yeye mwenyewe amekuja, anatafuta waliopotea, walio wagonjwa, wanaosumbuliwa, anawatia nguvu. Na mimi nimepatikana, na mimi ninajishikamanisha na Yesu wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote na yalipue na moto. Sema ninakataa agano la ugonjwa wa muda mrefu, wa muda mrefu, kwenye kichwa, kwenye shingo, kwenye kifua, kwenye mikono yangu, kwenye mgongo wangu, kwenye meno yangu, kwenye macho yangu, kwenye tumbo langu, kwenye kiuno, kwenye mgongo wangu, kwenye miguu miwili. Yesu akisema mimi mwenyewe nitawatia nguvu wagonjwa, maana yake ameshafungulia wagonjwa nafasi ya kupona. Wewe amini hilo neno. Wakati mwingine inawezekana nisikuite hata mbele hapo kuombea, ila tu utakuja kuleta ushuhuda kwamba nilipokuwa nimekaa kichomi kimepigwa pa. Haleluya! Si neno la uamsho lenyewe limebeba miujiza.
Limebeba uweza, limebeba uweza. Kwani huo ugonjwa ni nini? Si roho. Dawa ya roho ni roho. Sasa roho mbaya lazima ikutane na roho njema. Roho njema ni moto. Amina. Salimia jirani yako. Jambo la pili, mfululizo na mtiririko tunaendelea kuona. Neno la tatu linalokamilisha uamsho ni kurudishiwa, ni kurudishiwa, ni kurudishiwa. Kwa hiyo neno uamsho nimekwambia ni jumla ya maneno matatu. La kwanza ni kufufuliwa, la pili ni kutiwa nguvu, la tatu ni kurudishiwa. Kwa kwenye eneo lile la kurudishiwa kuna A na B. Kwenye lile eneo la kurudishiwa kuna A na B. A kurudishiwa, A kurudishiwa, A kurudi, sorry, sio kurudishiwa, sorry, A kurudishwa, kurudishwa, kurudishwa. A kurudishwa. Huwezi ukarudishiwa, lazima urudishwe. Baada ya kurudishwa unarudishiwa. Haleluya, haleluya. Kwa ukisha rudishwa kuna mahali unawekwa, ukiwekwa unarudishiwa. Sasa kitabu cha Zekaria, kitabu cha Zekaria mlango wa 10 mstari wa 6. Zekaria mlango wa 10 mstari wa 6. Zekaria mlango wa 10 mstari wa 6, Biblia inasema, nami nitawatia nguvu, nami nitawatia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitawaokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema, nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia. Ameni, ameni. Nami nitawatia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitawaokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha, nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema. Kwa hiyo ninawarudisha kwa sababu ninawaonea huruma. Si ninawarudisha tu, hapana, ninaona ninawaonea huruma, ndio maana nawarudisha. Walikuwa utumwani, walikuwa kutumikia maadui, kutumikia mateso, kutumikia vitu kadha wa kadha. Nimepanga mpango kuwarudisha walioenda mbali, waliotoka nje ya uwepo na warudisha, walioko jangwani na warudisha, waliokaa kwenye nchi ya uvuli wa mauti wamekata tamaa na warudisha. Haleluya, haleluya. Kwa hatua ya kwanza ni kurudisha. Iko nguvu ya kurudisha. Ukisoma Zaburi ya 63, Zaburi ya 63 mstari wa kwanza utaona anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Huyu yuko nje ya nchi yake, anasema nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Huyu kwa usalama wake lazima arudishwe kwenye nchi yao, nchi ya vijito, nchi ya baraka, nchi ya kuvuna, nchi ya neema.
Arudishiwe hiyo nguvu ya kurudishwa vinaambatana na nguvu ya kufufuliwa. Ndio maana unaweza ukafufuliwa ukiwa Marekani, unatakiwa urudishwe Tanzania, maana ndio nchi yako. Si kama kuna mtu amenielewa? Unaweza ukafufuliwa ukiwa mabandani, unafufuliwa kule mabandani, lakini huwezi kaishi mabandani, sio kwenu. Nchi yako sio mabandani, kule unatakiwa hamishwe. Mtu hajanielewa vizuri hapo. Soma Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake, wa mwana pendo lake. Sasa anasema nini hapo? Alituokoa katika nguvu za giza. Hao anasema akatuhamisha. Kuokolewa ni kitu kingine, kuhamishwa ni kitu kingine. Unaweza ukaokoka ukawa mahali pengine popote hapafai, lakini baada ya kuokolewa unatakiwa utoke kwenye mazingira mabovu hayo uingie kwenye ufalme wa mwana pendo lake. Amen, amen. Amen, amen. Unaweza ukaokoka ukiwa una umoja na walevi. Moja uko na umoja kabisa kweli kweli na ushirika wa ndani, sio wa nje. Lakini unaokoka. Na ni kweli nachapa injili unaokoka, uko kijiweni unaokoka. Sasa baada ya kuokoka nini kinafanyika? Unatakiwa uhamishwe kutoka kwenye mazingira hayo uende kwenye mazingira mengine ya Mungu. Amen. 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 Uende kwenye mazingira ya Mungu. Na ndio maana kama tumeokoka ni ngumu sana ukiona mtu wale wote wenye umoja wa ndani na wasiookoka, wenye ushirika wa ndani na wasiookoka, wenye urafiki wa ndani na wasiookoka, nina mashaka sana na imani yako. Swala la imani yako nina mashaka sana na wewe. Uliwahi ona mwewe anacheza na kifaranga? Eh? Unataka niambie kifaranga huwa hakioni? Akikiona hachezi nacho, anakula. Uliwahi ona mbwa anacheza na nyama? Sasa inakuwaje mtu ambaye wewe umeokoka halafu una urafiki na watu wasioamini tena wa ndani kabisa? Hamna shida, yani ni utambulisho kabisa kwamba ndani yako Mungu hayupo. Najua ni neno gumu limekuja kwako, lakini ndio ukweli. Hauna namna, hauna namna. Ukiona tu maneno yanaiva, ya walevi yanaiva na wewe, ya wasiookoka yanaiva na wewe, hata mara moja. Wewe una shida, unahitaji ufufuo. Alafu siku utakapofufuka wale watu utaona wanakuogopa. Lakini kama bado umekufa marehemu, wanaingia mpaka kwenye pua kabisa na kwenye kichwa. Unakuwa ni mtu wa kutoa tu wao. Mpaka unamuita na mtu mwingine mkuu, unamwalika bwana, halo, naomba uniangalie humu. Akiangalia, huyu ni fulani kabisa. Ni fulani. Umejiambatanisha ndani kabisa. Mbona hausomeki? Maisha yako hayasomeki. Hapana. Giza ni giza. Nuru ni nuru. Kama wewe ni giza, lazima uangaze. Na kama wewe ni nuru, Kama wewe ni giza, lazima uelewe kwamba ninahitaji kuangaziwa. Lakini kama wewe ni nuru, lazima uangaze gizani, watu waone matendo yako. Sasa lakini mimi nitawahubiria Injili. Sikatai kwamba wahubirie Injili, kwa na urafiki nao. Kukaa kule, hao unasema nawahubiria Injili. Nitaenda kesho, nitawahubiria kesho kutwa sitarudi. Mwingine anasema mtumishi anasema jisikilize. Musa, oh Musa. Nuhu alipofungua safina, wa kwanza alituma kunguru. Kunguru alienda, Bwana alirudi. Sasa alikuwa anapelekwa kufanyeje? Si kazini. Akaone hali ya hewa ikoje, maji yamepungua, ghadhabu imeondoka. Kunguru akaenda akasema, mizoga huku we maafisa ya sawa, mimi nilagea wao. Akasahau na taarifa. Musa akasubiri, Nuhu akasubiri, akasubiri, akaona hakuna taarifa, akachukua njiwa akampeleka. Sikiliza, naomba unisikilize. Kama kuna somo gumu ambalo ninalo kwa Mungu, sijui kwako, ni hilo. Hichi ni kibarua ambacho ninacho kwa Mungu, na mimi nakitafutia majibu. Namtafuta sana Mungu anipe majibu hapo. Sikiliza. Nuhu alituma kunguru aende akaangalie. Halafu kunguru hakurudi. Nuhu akatuma njiwa. Njiwa ikaenda mara ya kwanza, ikarudi. Njiwa ikaenda, ilipoenda mara ya kwanza maana yake ilirudi, hakuna hata pa kutua, bado maji yamefunika. Akatuma mara ya pili, njiwa ilirudi na jani. Maana yake miti imeanza inaonekana. Haleluya, haleluya. Mara ya tatu haikurudi. Nini ninataka ukione? Nauliza, kunguru alipata wapi nafasi? Njiwa ameona haipo nafasi, imerudi kwenye safina. Kunguru alipateje nafasi? Na alipatia wapi nafasi? Na alikuwa wapi? Na alitua wapi? Hicho ni kibarua. Hicho ni kibarua changu kwa Mungu. Ninafuatilia wapi alikuwa kunguru. Maana siku anasema kwamba alirudi hapa hapo kwa kusimama. Kunguru alipoenda sasa, sio wapi alikuwepo? Aliishi wapi? Nafasi ya njiwa ilikuwepo? Ilikuwa haipo? Nafasi ya kunguru ilikuwepo. Salimia jirani yako. Kwa hiyo ukikutana na kunguru anasema, maisha bora. Maisha yanakwenda. Njiwa anasema hata kwa kutua hapa. Nirudi tu kwenye kimbilio. Ndio maana na wewe ukiwa njiwa utaenda duniani utazunguka sema, yani hata mtu wa kusimama naye useme naye hayupo. Nirudi kwa wenzangu tu. Ila kunguru wana wengi. Kunguru ni wengi. Ila njiwa haoni pa kutua, haoni pa kutulia. Mimi ninakwambia kama umeokoka sawa sawa, wewe nenda tu, hata kuna msiba kajitike katikati ya wasiookoka, kaa pale kimya, atatoka mmoja mmoja, wa kwanza anarudi kama vile utasikia anachukua simu. Hivi unafikiri anaangalia simu yako, ujue we ni njiwa wewe. Kunguru anakimbia. Ila ukiona hadithi zimenoga kweli, hey. Hakuna shida, inawezekana na wewe kuna ukunguru tayari. Salimia jirani yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo A ni kurudishwa, B ni kurudishiwa, B ni kurudishiwa, B ni kurudishiwa.
Manake vitu ulivyoibiwa, vitu vilivyokamatwa. Maana wengine hapa ninaposema nao wamekamatwa vitu vya kiroho na vitu vya kimwili, hawanavyo tena. Mamlaka ya kiroho hawana mamlaka ya kiroho mpaka sasa. Alikuwa anaombea mgonjwa anapona, sasa hizi anashangaa hata akiombea mgonjwa haponi. Mamlaka ya kiroho imekamatwa. Alikuwa akiamuru pepo linatoka kirahisi, lakini leo hata akikemea pepo ni tabu sana kutoka. Mamlaka ya kiroho imekamatwa. Na utajueje kwamba mamlaka ya kiroho imekamatwa? Ishara ya kwanza ni hii: utaombea wengine watapona, wewe utapona. Mamlaka yako ya kiroho imekamatwa. Utaombea wengine watapona, tena watakuja kutoka huko na huko watapona, lakini wewe hautapona. Ugonjwa ulio nao, hiyo shida ulio nayo haiwezi katoka. Sasa sababu ni nini? Hujaokoka, umeokoka. Mamlaka ya imani imekamatwa, wameiteka. Kwa hiyo madhabahu uliyoibeba ina majibu ya wengine, kwako haina majibu. Hiyo ni ishara ya kukamata, umetekwa. Lakini sante Bwana Yesu kwa sababu ni wiki ya marejesho. Ndio maana unaweza kuona kuna mtu anaishi na ugonjwa na mpaka ameandikia, anasema ugonjwa huu ni wa kwangu. Wakati mwingine anajisemea kabisa, anasema unaelewa mimi na BP, unanielewa mimi na BP, usipandishe. Unaelewa BP ni nini? Na unashangaa tuliookoka ndio wenye BP nyingi, wenye pressure nyingi. Mnaelewa maana yake nini? Unaomba, unaomba, unaweza kuwasaidia watu wengi, lakini wewe hamna. Sikia, maadui uliopambana nao muda mrefu wameenda, wamekamata mamlaka ya imani yako, wameipata ile mamlaka ya imani. Kwa hiyo hauna mlango wa kusaidiwa wewe, kujisaidia mwenyewe hamna. Kwa hiyo hata ukiomba maombi upati msaada, uomba maombi upati msaada, lakini ukiombea wengine, wengine anapona. Kwa hiyo unajua maana yake nini? Unakuwa sasa wengine wanakuwa na imani juu ya Mungu wako, wewe mwenyewe huwi na imani na huyo Mungu wako. Ndio maana kurudishiwa. Kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Na watu wangu hawatatahayari kamwe. Unisikilize, nitawarudishia miaka iliyoliwa na palale na madumadu na nzige, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Yaani huwezi ukala chakula mpaka umerudishiwa. Huwezi ukala chakula mpaka umerudishiwa. Angalia tu vizuri ile mstari namna ilivyokaa. Nami anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Yaani baada ya kurudishiwa miaka, baada ya kurudishiwa matumaini, kuna nafasi ya kushibishwa, ya kutoshelezwa. Kuna mtu akienda kanisani alikuwa hatoshelezwi, akifika kanisani neno linaelea, hakuna kinachoingia. Nini? Kumbe miaka imeibiwa, vitu vimeibiwa, jeshi La adui limeshambulia, palale na nzige wameshambulia masikio, utii, utayari, uaminifu, vimeshambuliwa vile vitu, hakuna tena. Nawarudisha watu wangu, nikiwarudisha halafu nawashibisha, watashiba, watakula chakula tele, hawatapungukiwa kabisa, mioyo itatosheka kwenye mlima wa Bwana. Sitawajila wanangu, maana ni mimi niliyowakomboa. Ndani ya moyo wako unaweza ukapoteza nafasi ya kushiba. Utakula ushibi, unaenda kanisani, unahubiriwa, unafundishwa watumishi wale na hawa, ndani yako haushibi, ndani yako haupokei, kule ndani kumefungika. Ikiwa urudisho kwanza, urudishiwe vitu vya kupokelea, vitu vya kudaka neno, mikono ya kupokelea, masikio ya kusikilia, macho ya kuona, uwezo wa kupokea. Lazima urudishiwe hivyo vitu. Hata ukikaa, sikiliza. Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Akida, hata jina lake hatulioni, ni Akida. Ana tatizo lake, mtoto anaumwa, mtu aliyempenda anaenda kwa Yesu, anamwambia Yesu, ninaomba mponye mgonjwa wangu. Anamwambia hamna shida, mimi nakuja kumponya. Anasema mimi nakuja, sema nimesahau, naomba sema neno tu, kwa sababu mimi nani ni mtu mwenye mamlaka, na watu hawalioni hilo neno. Naomba leo lione. Mimi nami ni mtu mwenye mamlaka, nikimwambia huyu nenda, kwenda, huyu njoo, huja. Maana yake nini? Ni kama anasema namna hii, na mimi hapa nilipo ni mtu mwenye ufahamu, naelewa watu wenye viwango kama hivi, lile neno lao linawatumikisha watu kama mimi. Nawaambiaga watumishi wangu, nenda, anaenda, njoo, huja. Sasa Yesu, na wewe nitumikishe kwa neno lako, niambie niende tu, nitaenda. Sema neno tu. Halafu akageuka Yesu akasema, nimehubiri Yerusalemu, nimetangaza Yerusalemu, sijawahi ona imani kubwa namna hii. Hii ni ajabu. Hapo akasema, na iwe kwako kama ulivyoamini. Nini? Maana alikuwa anazungumzia habari ya mamlaka yake. Kwa akatumia ile mamlaka aliyonayo kudaka vya ufalme wa Mungu. Anasema watu wenye mamlaka neno lao ni la kutumikiwa. Kama mimi ninavyowatumikishaga watu kwa maneno. Simama, anasimama. Kaa, anakaa. Na wewe Yesu, sema tu, neno, usijisumbue mtu kama wewe. Unajisumbua ende wapi? Sema. Yesu akasema kama wote wangelikuwa kama huyu, ona kazi ya Mungu ingelikuwa raha. Sema. Angalia imani zilizoko leo, sijui kama iko kwako. Ukifika hapo kamwombea mgonjwa, kwanza na imani usogee, uweke karibu kabisa. Alafu imani yake uweke mkono. Alafu kandamize na kukandamiza kidogo, hapo ndio anaona anapona. Yaani ukisimama ukasema uwe mzima, hata mkono hajaweka. Mpaka natamani kandamizi. Ndio maana sasa kuna watumishi wengine wameelewa, kumbe si mnataka kutukandamiza, sasa wanasukuma. Sukumu anguke na kuanguka. Weka imani kwa Yesu. Amen. Imani ikirudishwa, yaani mtu akirudishwa, ile imani yake ina matokeo. Sasa fanya mazoezi ndani yako kwamba nini ambacho kimeibiwa, nini ambacho kimetekwa, nataka leo kirudishwe. Halafu narudishwa wewe na hicho kilichoibiwa kinarudishwa. Na ndio maana wiki hii ni wiki ya kuongeza mamlaka. Watu wanapotoka kwenye semina hii wawe na mamlaka, tena mamlaka kubwa. Bwana barikiwe. Wakati mwingine unashangaa mtu anaomba, wenzake wanaomba, yeye amesahau, utarudi na mamlaka kako kwenye kibakuli. Amen. Vipi mahali umebeba mamlaka unaliambia pepo, wewe pepo, toka kuzimu. Unaingia Yako inang'aa, nyota yako inang'aa mahali pake. Haleluya, haleluya. Yaani unatambulikana kwa shetani. Sijui namba yako ya imani inatambulikana kwa shetani, mimi sielewi. Mapepo yanasomaga namba, anasoma namba kabisa. Yalimwambia wale wana wa Sikewa, yaliwaambia, anasema wewe. Hapa. Wakafika asema kwa jina la Yesu linalohubiriwa na Paulo, toka. Mwenye baba akasema I say Paulo tunamfahamu, Yesu tunamjua. Paulo tunamfahamu, Yesu tunamjua. Yaani Yesu hatumfahamu, tunamjua. Ila Paulo tunamfahamu. Yanagawa kabisa na viwango vya imani. Kujua ni neno la ndani sana, kufahamu ni neno la kawaida. Sasa Paulo tunamfahamu. Hiyo namba tatu. Yesu wewe. Chana naye kabisa. Huyu tunamjua huyo. Ndio maana ikitokea huko ni kukimbiaga huko. Ila Paulo tunaweza tukajibanza mahali fulani. Namfahamu mpaka tuambie tutoke. Haleluya. Nakuuliza wewe namba yako, wewe unafahamika kwenye mapepo au unajulikana? Mapepo yanakujua au yanakufahamu? Anasema fulani. Yaani fulani basi. Na huyu umeita naye aje kuomba. Yaani pepo ndo linasema jitangazie leo. Sema imetosha leo, natamani mamlaka ya imani iliyoibiwa, iliyokamatwa, iliyotekwa inaachiliwa leo. Iwe na nguvu ya kuponya, iwe na nguvu ya kufungua. Kwangu mimi mwenyewe moto wake kwangu. Sikiliza, nyumbani kwako moto wake, kule moto wake, kanisani moto unawaka. Tunapoongezewa ya mamlaka zetu, ile imani ya kwangu ikirudi mahali pake, mamlaka ikakaa mahali pake, ikawa hai. Tukaja kanisani kuabudu, huyo amekuja na mamlaka sahihi na yule pale sahihi, tumefika kuabudu. Tukifika kwenye kanisa, unakuwa ni mwili wa Kristo. Kama ni mwili wa Kristo, maana yake nini? Mwili wa Kristo ni muunganiko, kwa hiyo inakuwa ni mamlaka kuu iliyosimama. Hapo hakuna jini, hapo hakuna pepo, hapo hakuna msukule, hapo hakuna kila aina ya maruhani hayapiti hapo. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu mamlaka za watu zimeshaungana. Ndio maana Yesu anasema lolote utakalolisema nitafanya. Mkisema, anasema mkikusanyika pamoja kwa jina langu mimi nitafanya. Niko hapo. Mkikusanyika, mamlaka yako na mamlaka ya yule na yule ikifika hapa, hata kama ulikuwa upo, awe na uwezo wa kutikisa vilima na milima yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ili na shetani aelewe kwamba umerudishiwa. Jambo moja tu la kufanya ni jepesi, nami nitawarudishia miaka iliyoibiwa, na warudishia miaka iliyoibiwa na palale na nzige na madumadu. Akishasema namna hiyo, Mungu si mwanadamu hata useme uongo. Ni saa ya kurudishwa na kurudishiwa. Wewe usikubali kwenye ibada hii leo kutoka bila kurudishiwa kwa jina la Yesu. Hata kama ulikuwa na jambo lingine la kufanya, tangaza kabisa kwamba mimi sikubaliani kurudi hapa bila kurudishiwa. Nikikohoa mahali wajue pana mtu hapa, nikikohoa hapa wajue kuna mtu. Ndio maana Mheshimiwa Samia akikohoa Ikulu na si Ngenyango tunajua. Baba mheshimiwa amesema. Akisema kesho hakuna kutoka nje. Baada ya Ngenyango tunalala ndani. Ukituuliza kwa nini tunalala, si mheshimiwa amesema. Na wewe Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Ufunuo 5 ule mstari wa 10? Akawafanya kuwa wafalme na makuhani nao wanamiliki duniani. Ina maana kumbe na wewe ni mtawala, ina maana kumbe na wewe ni mfalme, ina maana kumbe na wewe unatakiwa ukohoe mapepo yaelewe. Basi mkohoe mahali kwa mapepo yaelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Useme mahali, ukifika mahali unagoma unasema hili halitokei. Unasema hili nimekataa halitokei. Na hilo walilokutangazia umesikia ambia halitokei. Nani kasema? Mfalme. Anasema nani amekuchagua? Yesu. Si wengine wanachaguliwa tu na vidole vya watu na kura za watu. Sisi tumepigiwa kura msalabani. Alafu tumepita. Sasa kama tumepita, nani anatusumbua? Unakata tamaa ndugu yangu. Gharama msalaba ni ngumu. Mpaka Yesu akaona wewe unafaa. Shukuru Mungu sana kwa hilo. Jiamini. Nimesema jiamini. Hey. Mwingine anasema kwanza wewe huna imani. Amesema yeye. Hivyo amesema Mungu. Amesema yeye. Kama amesema yeye ni tofauti na aliyosema Yesu. Yesu anasema nitakurudishia hata kama waliteka, wakakamata kila kitu, wakameza, wanatapika kama samaki aliyemtapika Yona. Haleluya. Mamlaka ikiibiwa, ikikamatwa, utanyanyaswa na nguvu za giza. Nguvu za giza utaona zinakunyanyasa, zinakutesa. Yaani nguvu za giza ndio zinakuwa na uwezo juu yako. Shida mamlaka imekamatwa. Amen, amen. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Sema amina. Ongeza tena. Na palale na manumanu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Sema amina. Jamani, neno ni neno la Mungu, na Mungu analiangalia hili nani ameamini afu alitimize kwake. Uliyechoka, Mungu amesha afungua ukurasa mwingine kwako, unaenda kiwango kingine. Jitabirie kabisa kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Yeye mwenyewe unajitabiria kabisa kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Wiki hii mimi sio mtu wa kawaida. Wiki hii mimi sio mtu legelege. Wiki hii mimi ni kamando. Wiki hii watanitambua. Wiki hii nitawaonyesha kazi ya Mungu. Wiki hii mimi nitatembea, wala sitakuwa kiwete. Hii wiki. Na ukielewa namna hiyo, unajua kazi ni ndogo tu. Siku moja nilikuwa Njombe, nilikuwa nafundisha, nikawaambia wapendwa, kuna vitu unatakiwa ujue na ufahamu. Nikasema waziri anapochaguliwa na rais, rais huwa anakuwa wapi? Yuko Ikulu. Yeye yuko Ikulu, anamteua waziri wa kilimo au waziri wa nishati, anamteua. Sasa nikasema hivi, yule waziri huwa anakuwa wapi? Je, yuko Ikulu? Sijui wewe. Wale wandugu wasema hapana. Na mimi nikasema sahihi. Yuko wapi? Yuko mikoani. Anayeteuliwa yuko mikoani. Vyombo vinatangaza Bahati Mgeni ni waziri wa kilimo. Na mimi nasikia eti amesema hiyo taarifa. Kwa hiyo tarehe fulani anatakiwa afike Ikulu aapishwe. Aha. Simu zinaanza kunitafuta. Na mimi nimesikia simu zinaanza kunitafuta. Sikia. Sasa gharama ya kutoka mkoani, unafikiri anatuma hela yeye? Yaani anatuma hela yeye kule, sije sikuchukue wewe huku. Hapa unachukua wewe mwenyewe unaenda Ikulu. Ukifika pale ukaapishwa, ukabeba mamlaka pale. Halo. Hela za kurudia siku na hela za kwenda kule na za kule. Kwa hiyo unapoenda unaenda kapuku, unaporudi unaenda kwa gharama zako, unarudi kwa gharama isiyo ya kwako. Yaani kabisa wewe unakaa kwenye kiti pale mheshimiwa, basi.
Umekopa kule. Umeacha madeni kule. Maana ulikuwa huna nauli. Huna nauli, nakwambia umekopa, umeacha madeni kule. Ila sasa unaporudi unarudi na hela za kumwaga. Utamwambia wewe hapo, wewe chukua hela fulani mlipe yule. Na sisi tulikotoka, tumetoka akina Kapuku, tulikokuwepo akina Kapuku, lakini hapa hatutoki Kapuku kwa jina la Yesu. Nikikatalia kabisa. Hatutoki, lazima tutoke na sisi tumekaa kwenye mamlaka. Jeshi la malaika huko, jeshi la malaika huko, mbele anatembea, nimezingirwa. Nikipewa mamlaka, shetani anaelewa kwamba pana mtu. Nikiambia mapepo kaa chini, na lile pepo linakaa chini pia. Linaelewa mahali ulipo, chati yako inasoma, namba yako inasoma, nyota yako inang'aa, neno lako kama upanga, neno lako kama moto. Lakini ulienda Igenyango Kapuku mpaka mara mwisho wakakaba na wachawi. Wanywage hiyo hiyo, walikunywa hiyo hiyo. Haleluya! Lakini ninaporudi ile tu nakamata, unakanyaga mipaka, taarifa mji mzima nasema huo moto unayetembea huo. Huo moto mbona naona moto unatembea? Yaani wewe umegeuka kuwa moto unatembea. Unaenda nyumbani. Moto unatembea. Unaenda shambani, moto unaenda shambani. Uko kulima, moto unalima. Injili ya shetani haina matunda ndugu yangu. Moto unalima. Ukienda kulala moto umelala kitandani. Huyu mtu amekula kitu gani, amekunywa kitu gani? Unaona moto umelala pale. Ukiomba moto ndio unasambaa. Yaani kusema Baba, katika jina la Yesu, cheche tu zinatoka. Lazima hii sio ya kawaida. Ujue mamlaka imefika. Ndio maana unaweza kukutana na mtu sijui wewe. Unaweza kukutana na mtu uelewi. Unajua mwingine anaweza kusema sio unasema ngoja nikwambie mimi niliwahi tokea. Niliwahi tokea tena kijiji cha jirani tu Jindili. Nikaingia kwenye duka moja la mtu mmoja maarufu. Alikuwa anaeleweka duniani. Nikaingia pale. Ile ninaingia tu na miguu naingia tu. Akasema hawa ndo watawala wa Igenyango. Usifikiri naona maono, ndo nasikia. Nilishituka. Amesemaje? Nikamuuliza umesemaje? Akarudia la pili, amesema kwani uongo? Sasa nimepigwa kutoa mlangoni, unajua. Ninajiuliza. Akaongeza nataka akasema ukitaka kuingia mpaka wakuruhusu hao. Ninapoenda kushangaa nikasemeshwa na anasema usiniaibishe wewe hujui. Nikaelewa, kumbe tumekamata namna hiyo. Kumbe ni wafalme. Kumbe ni watawala. Huyu jamaa amejitoa muhanga, fungue vya rohoni. Sema na sawa. Moyoni akasema sasa nikwambie watu kama nyinyi hatuwaruhusu muingie shimo. Siku mbili tatu nikaona amekufa. Na mimi nilishangaa, wala sikuomba kwamba afe. Na Mungu ni shahidi. Ila aliacha ushuhuda. Hao ndio watawala wa lile eneo. Wewe ndio bosi wa lile eneo. Wewe ndio mwenyekiti cha utawala pale. Unaenda mtu wa kawaida, unatoka sio mtu wa kawaida. Ya saka. Haleluya. Unatoka sio mtu wa kawaida. Zinatenda kazi hapo. Hapo tayari. Hapo tayari. Umekuja ya mguu, unarudi kwa upako. Ya nini wate kusumbuliwa? Unanyanyaswa, unanyanyaswa. Hapana. Wewe ni mfalme. Wewe una nguvu nyingi. Ndio maana nasema nitawarudishia miaka iliyoliwa.
Neno, hilo neno. Na maana Yesu anasema nimekupa amri, lolote utakalolifunga limefungwa. Maanake ni amri, ukifunga pepo lazima lifungike, ukifunga mchawi lazima mchawi afungike, ukifunga nguvu za giza, ukifunga laana zimefungika. Kwa maana yake nini? Anaposema nimekupa kukanyaga nyoka na inge, asingeweza amekupa kukanyaga kama hajakupa viatu vya kukanyagia. Lazima uelewe kuna viatu vya kukanyagia nyoka na inge. Nyoka ni mauti, nyoka inawakilisha mauti, inge inawakilisha roho ya mateso. Maanake iko mamlaka inashughulikia mateso. Ninaomba kaa sawasawa mahali ulipo, naomba kaa sawasawa, kaa sawasawa, kaa sawasawa, kaa sawasawa. Bwana, usikubali leo kutoka vile vile ulivyoingia. Hakuna. Ndio, ndio Yesu, ndio. Asante, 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 asante. Bwana Yesu, warehemu tu watu, warehemu tu watu. Kuna watu wanatawaliwa, na wametawaliwa, na wamemilikiwa, na wameteswa. Mamlaka za imani zimekamatwa, mamlaka za imani zimekamatwa. Uliwapa kutawala na kumiliki, leo hawatawali, wanatawaliwa. Uliwapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge, leo nyoka wanawasumbua. Lakini asante kwa sababu wewe leo unafanya jambo jipya, kuwarudishia miaka iliyoibiwa, miaka iliyoibiwa, miaka iliyolipiwa. Si mitume, si manabii, wamechezewa, wamekamatwa mamlaka. Leo ninakuja kuzikomboa hizo mamlaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Hiyo mamlaka yako iliyokamatwa, hiyo mamlaka yako iliyotekwa, hiyo mamlaka yako waliyozika, nasema kaburi lipasuke, nasema lipasuke leo, na magonjwa yaliyokushika kwa sababu mamlaka imepotea, nasema na yanayeyushwa leo, maana Yesu anasema yeye mwenyewe ataondoka na kutafuta, atawatafuta watu, atawapata wagonjwa, atawatia nguvu waliofukuzwa, atawakamata na kuwarudisha waliochoka, atawatia nguvu, atawatia nguvu. Ni wakati wa kutiwa nguvu waliyekataliwa, waliochoka, ni wakati wa kutiwa nguvu.
Aliyeonewa hakuna kuonewa, aliyeonewa hakuna kuonewa, aliyetekwa hakuna tena, kwa jina la Yesu, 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 naruhusu ufalme wa Mungu, naruhusu ufalme wa Mungu, naruhusu ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, nguvu ziongezeke, nguvu ziongezeke kwa Asivunje kazi za Ibilisi. Hiyo kazi ya Ibilisi kwenye miguu, hiyo kazi ya Ibilisi kwenye mwili, hiyo kazi ya Ibilisi kwenye uchumi, hiyo kazi ya Ibilisi kwenye nchi ya Tanzania, pasuka, vunjika, pasuka, haribika, pasuka, ng'oka, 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 ng'oka pande zote, pande zote, waliyeficha minyororo kwenye miguu yako, saa ya marejesho, saa ya marejesho, urudishiwe miguu, urudishiwe mikono, urudishiwe miguu, urudishiwe mikono, urudishiwe, urudishiwe, urudishiwe miaka yako ya baraka, miaka yako ya kufanikiwa, miaka yako ya kuabudu, miaka yako ya kusifu, miaka yako ya kuamini, miaka yako ya kumtukuza Mungu. Irudishwe, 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 irudishwe. Uwe shujaa hodari, uwe shujaa hodari, uwe shujaa hodari. Irudishwe, hiyo miaka irudishwe, hiyo miaka irudishwe, irudishwe, irudishwe mpaka pale nyuma, mpaka pale nyuma, mpaka pale nyuma, mpaka pale nyuma, irudishwe, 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 irudishwe kwa jina la Yesu. Visivyo vya kwako, viatu vya asili, viatu vya dunia, kwa jina la Yesu naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Huo tayari mbaya ulio nao unapigwa, huo tayari mbaya, huo tayari mbaya, huo tayari mbaya unapigwa, moto unasambaa. Yesu asante, Yesu asante, asante, asante. Naomba neema yako juu ya mtu, naomba neema yako kama ulivyosema, nao watajua, wataendelea kujua, nao watajua, wataendelea kujua, nao watajua, wataendelea kujua. Na ruhusu ile nguvu ya kujua, ya kupambanua mema na mabaya, waendelee kujua, waendelee kujua, waendelee kujua, waendelee kujua, waendelee kujua, waendelee kujua. Kila kiinga kilichokamata maisha ya mtu huyu, kila kiinga cha mtu yoyote kilichokamata, hicho kiinga kinapasuka. Viinga vya wachawi, viinga vya wachawi, viinga vya wachawi kwa jina la Yesu Kristo vinapasuliwa leo, vinapasuliwa leo, vinapasuliwa leo. Mizimu kwa damu ya Yesu na walipwa, kwa damu ya Yesu na walipwa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Oh, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, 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 ing'ae nyota yako, ing'ae nyota yako. Pembe ya kwanza ya nyota, pembe ya kwanza ya nyota, pembe ya kwanza ya nyota, pembe ya kwanza ya nyota. Jesus, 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 Jesus. Huyo mliyemshika mwachia. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Asante, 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 asante. Mkono wako una nguvu. Mkono.